Online TV.
18. Sasa yupo. Ziara, si umejua lakini tunafanya ziara.
Ni kweli mheshimiwa, nilikuwa nimeshamwambia awepo.
Mimi napika mbele.
Nilikuwa nasoma taarifa.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri, naomba lazima tukueleze ukweli.
Sawa, mimi sina tatizo la ukweli.
Yaani ni kwamba sehemu hii ndio tumeanza kufanya ukarabati na bomba letu ndio tunaanza.
Hapa mmefanya ukarabati, maji yapo hayapo?
Maji yanawekwa luku, maji yanatoka.
Kwa nini hawaweki ruku? Kwa sababu mradi manake, kama serikali imewekeza pesa, watu si wapata huduma ya maji, na mradi unasimamiwa na jumuiya.
Kweli kabisa. Kweli.
Ikitokea jumuiya haiwezi kusimamia mradi wake, nini kinachofuata? Huna jukumu la kuivunja?
Nina jukumu la kuivunja.
Samahani bwana, naomba mtu anahusika na hapa.
Hapa simuoni mheshimiwa.
Umuoni vipi wewe umesema umetuleta hapa, manake si lazima wahusika wawepo. Sasa kama wewe wahusika huwafahamu, unamsimamiaje mtu usomfahamu?
Nafahamu ile jumuiya.
Nasema ndo mhusika yuko wapi hukumpa taarifa? Makaidi, mbona mnanikosea sana?
Ndio mheshimiwa. Hapana mheshimiwa, yani tulikuwa tunakupitisha kwenye eneo la mradi.
Mimi hoja ya msingi si lazima wawepo wahusika. Kwa nini mmefunga?
Mheshimiwa, kwenye chemba hatujafunga.
Naomba basi fungua hapa nione.
Yaani hiyo kuna alaniki.
Mbona sikiliza, nisikilize bwana, mimi usije ukanitania. Kwa nini maji hamna hapa?
Mheshimiwa, naomba nikueleze ukweli.
Maji
Mheshimiwa, kwanza tulikuwa tunakarabati huu mradi. Ukishakamilika.
naomba mkuu, naomba tuendeni bwana.
Sisi tawa mama kweli tulikuwa na shida sana Moita, na kwanza sisi tunampongeza Waziri wa Maji kwa kututhamini na kutufuata na kujali muda wake. Asante waziri. Asante sana mwana wetu, maana wewe ni Korianga, ni kijana wetu wa kwanza. Asante, tunakupongeza kwa hiyo muda uliyetenga kwa ajili ya kuwafuata wanyanya wa mama wanyonge wa Kimasai kijijini. Asante sana. Sisi kwa kweli tuna shida ya maji sana Moita, kijiji cha Moita. Kwa kweli kulikuwa na hilo bomba lakini maji hamna Moita.
Kwa majina naitwa Lucy Ngariapusi Mole. Ndio wahanga wa maji. Tunahangaika usiku na mchana. Tuna watoto wa shule. Mtu unaenda maji mgongo.
Ni mradi ambao ni mbovu sana. Kwa kweli nimemsikia mhandisi anavyoongea kwamba tumekabidhiwa maji wanajumuiya wa Moita watumiaji maji. Sisi kama watumiaji maji hatujawahi kupokea mradi huu kwa sababu ni mbovu.
Molel, mkazi wa Moita Bwawani. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru wewe kufanya ziara kijiji cha Moita Bwawani. Lakini mheshimiwa, hatuna maji. Mradi
Okay. Nimekuja Monduli, nimekuja kwa dhamira ya kumsaidia rais wangu wa Tanzania wa Moita waweze kupata maji safi na salama. Ndugu zangu wana Moita, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Sitaki niwe muongo, sitaki niwe mnafiki. Mimi nimekuwa naibu waziri kwa kipindi cha miaka 3. Injinia wa mkoa njoo na injinia wa wilaya njoo hapa. Umeletwa mahususi kwa ajili ya wananchi hawa, walikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, si ndio? Na serikali imedhamiria kutoa pesa ili wananchi hawa wapate huduma ya maji, ndio sio? Fedha imetolewa, haikutolewa? Fedha imetolewa, haikutolewa? Iliyokuwa inatajika kutengeneza mradi wananchi hawa wapate maji, imetoka, haijatoka? Eka maiki, nataka wasikie wananchi hawa. Kwa hiyo serikali imetimiza wajibu wake, si ndio? Na kuuliza kama mtaalam ambaye tunakulipa posho, unapata mshahara, nataka nikuulize swali dogo tu. Fedha hizi zingekuwa zinatoka mfukoni mwako, mradi huu uliotekelezwa hapa Moita ungeukubali usingeukubali? Nimekuuliza swali dogo tu. Wewe ni mtaalam, Unajua kizuri na unajua kibaya. Na kuuliza kama mtaalamu, mradi huu unasomwa taarifa na nyinyi mmenisomea. 1.8 bilioni imetumika hapa, mnasema wananchi wanapata maji. Kwa professionalism uliokuwa nayo wewe, mradi huu fedha hizi zingetoka mfukoni mwako, ndio umetengenezewa na mkandarasi, ungeupokea usingeupokea?
Nisingeupokea.
Usingeupokea kwa sababu gani?
Nisingeupokea kwa sababu huu mradi baada ya sisi kuja kuupitia tumeona ulikuwa na mapungufu.
Yameisha. Kitu ambacho kilichokabidhiwa ni kitu ambacho kilichokamilika. Kweli uongo? Mradi huu ulikuwa umesanifiwa kwa gharama hiyo ya bilioni 1.8 ambayo mmemlipa mkandarasi. Ulikuwa mahususi kwa DP ngapi?
DP kulingana na kazi zilizokuwa zimenani ilikuwa ni 30, lakini zikajengwa 34.
DP zikajengwa 34, zijengwe 30. Kwa hiyo kukamilika manake ni DP 30 zitoe maji. DP ngapi zinatoa maji?
DP kwa sasa kwa uhakika ni 6.
Kama DP 6 zinatoa maji, kwa nini mnawauzia mbuzi kwenye gunia wananchi hawa wa Moita? Sasa kumbe huu mradi haujakamilika. Mradi vituo havitoi maji. Kwa nini mnanidanganya na kunipa taarifa kwamba mradi huu umekabidhiwa kwa wananchi na nyinyi mpo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi? Mimi nimefanya ziara leo. Cha kwanza ambacho walichonifanyia sanaa, ukisoma ratiba yao, walikuwa wanataka kunipeleka kwenye chanzo cha maji, kwenye kisima. Nimefika pale kwenye kisima, wakajifanya ufunguo haupo, tumeshindwa kukiona kisima. Tukaenda kwenye kituo cha kwanza DP, mradi huu mahususi mje mnionyeshe watu maji wanapata. Tumekwenda kwenye ile DP, kituo hakitoi maji. Nikawauliza watu wa jumuiya wako wapi? Mkawa mnababaisha, mkasema luku haijalipiwa. Kama luku haijalipiwa, wewe kwenye akaunti una kiasi gani? Na mimi leo waziri wa maji nakuja kukagua mradi wa maji, kwenye akaunti yako una kiasi gani?
Milioni 113.
Milioni 113. Kulipa luku kiasi gani?
Shilingi 50,000 na
Kwa hiyo umeshindwa kulipa 50,000. Mmejua kabisa kwamba mimi ningekuambia katika hivi vituo 30 nipitishe vituo 15 nione maji yanapotoka. Achana na hilo. Amekuja Profesa Mbarawa, baada ya kumsomea taarifa, pamoja na hayo akaona kwa nia njema kabisa, mkaomba kiasi gani?
shilingi milioni 307.
Milioni 307. Amewapa kiasi gani?
Milioni 185.
Milioni 185. Mwezi gani?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Umetumia kiasi gani?
Umetumia milioni 71.5.
Ili kwa ajili ya watu wapate nini?
Wapate huduma ya maji.
Wanapata.
Wanapata vituo 6 tu.
Vituo viko wapi vinavyotoa maji? Maji hayana ngoja ngoja. Nyinyi hapo mpo kwa ajili ya kutusaidia. Afadhali wewe umezungumza ukweli, wewe ulionidanganya, tafuta shughuli ya kufanya, sio katika jimbo hili la Monduli. La kwanza, wewe nenda bwana, tushamalizana. La pili, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Kesho tutakuwa na mkutano mkubwa wa wadau wa maji wote katika mkoa huu wa Arusha. Mkandarasi aloutekeleza mradi huu popote alipo, kesho aje pale, na mimi nataka niwasiliane naye. Kama kuna hela yoyote iloliwa, lazima ataitapika. Mimi siwezi kukubali hata siku moja. Hatuwezi kukubali wizara ya maji iwe wizara ya watu kula kula tu. Wizara ya maji sio wizara ya vibaka. Wizara ya maji ni wizara yenye wataalamu wenye weledi ambao wataweza kusaidia sekta ya maji wa Tanzania waweze kupata huduma ya maji. Na sisi kama viongozi wa wizara tumeapa kwamba tutaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi bila ya haya yoyote, na wala hatutomuonea mtu. Lakini mtu hata awe na mapembe marefu kiwango gani, tutayakata kwa mustakabali mzima, wananchi wa Moita waweze kupata huduma ya maji. Ndugu zangu wana Moita, mradi huu Pamoja na yote yaliyofanyika na hatua tunazokwenda kuzichukua, lakini nyinyi kilio chenu ni maji. Leo mama badala ya kushughulika kumsaidia baba na kuzalisha mali, anatumia umbali mrefu kwenda kutafuta maji. Nataka niwaagize mamlaka ya maji AUSA, mpo hapa, mje kuifanya hii kazi mara moja, wananchi wa Moita waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.